Taratibu. Nataka twende taratibu ili ujifunze vitu kadha wa kadha kwenye maisha yako. Somo letu linaitwa "Kwa nini maisha yangu hayabadiliki?" Ni swali ambalo unajiuliza mara kwa mara. Ni kweli nimeokoka? Ni kweli ninanena kwa lugha? Ni kweli ninatoa sadaka? Ni kweli kanisani sikosi kila ibada? Lakini kwa nini maisha yangu hayabadiliki? Ni kweli mifungo ninafunga 3 kavu, 7 kavu, 8 kavu, lakini kwa nini maisha yangu hayabadiliki? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu nataka nikufunulie vichache, nitaingia ndani sana. Cha kwanza kabisa, aina ya moyo ulionao. So, andika aina ya moyo nilionao, ama aina ya moyo ulionao. Methali sura 24 na mstari wa 23. Methali sura 24, kitabu cha Methali. Kama utanifata vizuri, yani utatoka hapa ukiwa mshindi. Haleluya. Methali 24 mstari wa 23 anasema, haya nayo pia ni maneno ya mwenye akili, kupendelea watu katika hukumu, kupendelea watu katika hukumu. Haya ni maneno ya mwenye akili, kupendelea watu katika hukumu. Nguvu ya kubadilisha maisha yako ipo katika moyo wako. Nguvu ya kubadilisha maisha yako ipo katika moyo wako. Hebu sema, nguvu ya kubadilisha maisha yangu ipo katika moyo wangu. Rudia tena. Ehe. Ipo katika nini? Katika moyo wako. Bwana asifiwe sana. Hebu tusome kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza. Kitabu cha Samueli wa kwanza. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16. Tuanzie mstari ule wa 7. Anasema, lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Bwana asifiwe sana. Turudie tena wote, 1 2 3, kama una Biblia twende. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Bwana asifiwe. Mungu anamwambia Samueli, alimtuma kwenye nyumba ya mzee Yese akamchagulie, akamtafutie, akamtie mafuta mfalme. Mzee Yese alikuwa na watoto, wakapita watoto kina Eliabu kina nani, lakini Bwana aliwakataa. Maana alikuwepo mtoto mmoja anaitwa Daudi. Daudi alikuwa machungoni. Mzee Yese hadi alimsahau Daudi. Alijua kwamba Bwana anaangalia umbo la nje, anaangalia elimu, anaangalia mwili. Mzee Yese akawaleta wale watoto wenye wale magentleman, akawaleta watoto wasomi, lakini Bwana aliwakataa. Palikuwa na mmoja aliyokuwa machungoni ambaye hata elimu hana, huyo Bwana alimkubali kwa sababu Bwana anaangalia moyo. Tunajifunza kumbe Mungu kukubariki aangalii vya mwilini, aangalii jinsi ulivyo, aangalii urefu wako, Angalii kabila lako, angalia elimu yako. Bwana anaangalia moyo. Tunaelewana vizuri? Anaangalia nini? Kwa nini maisha yangu hayabadiliki? Cha kwanza, moyo. Moyo. So Mungu anaangalia nini? Moyo. Nataka tuende vizuri sana. Tuende vizuri sana. Moyo wako ndio utakaoamua Mungu kukubariki au la. Moyo wako ndio utakaoamua Mungu kukubariki au la. Moyo wako. Sasa nataka nitakuonyesha mbele aina nne za mioyo. Aina nne za mioyo nitakuonyesha pale mbele. Hebu tusome kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 10. Wafalme wa Pili sura ya 10. Sura ya 10 mstari wa 15. Neno la Bwana linasema, alipotoka huko akamkuta Yehonadabu mwana wa Rekabu akija kumlaki, akamsalimu akamwambia, je, moyo wako umenyoka kama moyo wangu ulivyo pamoja na moyo wako? Akajibu Yehonadabu, ndiyo. Yehu akamwambia, kama ndiyo, nipe mkono wako. Akampa mkono, akamkalisha pamoja naye garini. Yehu anamuuliza Yehonadabu, Yehonadabu, unataka uwe pamoja na mimi? Unataka uambatane na mimi? Unataka nikusaidie? Je, moyo wako umenyooka kama mimi? Naelewa vizuri? Yehonadabu akajibu akasema ndiyo. Yehu akanyosha mkono akamshika Yehonadabu akamvuta akamkalisha garini. Kumbe Mungu anaangalia moyo ulionyooka. Ukitaka Mungu akutoe mahali fulani pabaya kupeleka mahali pazuri, anaangalia moyo ulionyooka. Je, moyo wako umenyooka sawa na Bwana? Unataka Mungu abadilishe maisha yako, moyo wako ubadilike. Unataka Mungu abadilishe maisha yako, moyo wako ubadilike. Mtu anaweza kusema, mimi nashangaa tangu niokoke maisha yangu hayajabadilika. Nimefanya vingi, nimefanya vile, nimetoa sadaka, nimetoa fungu la 10, si nimefanyaje? Kanisani naenda, kanisani nahudhuria, ibada zote nipo, mifungo yote nipo, lakini mbona maisha yangu hayabadiliki? Hayabadiliki kwa sababu moyo wako haujanyooka. Moyo wako haujanyooka. Kama unataka kwenda na Bwana, moyo wako uambatane na Bwana. Moyo wako kama moyo wa Kristo Yesu. Moyo wako uambatane na Bwana. Haleluya. Sema amen. Nani anataka kukalishwa na Bwana mahali pa juu? Moyo wako unyooke. Bwana Yesu asifiwe sana. Aina nataka nikupe hii itakusaidia. Nyakati wa Pili sura 16. Nyakati wa Pili sura 16. Makaposaya tarababosa. Nyakati wa Pili sura ya 16 mstari wa 9. Kwa maana macho ya Bwana ukimbia kimbia duniani mote, ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao waliokamilika moyo. Unanielewa? Kuelekea kwake. Kwa hayo umetenda upumbavu, kwani tangu sasa utakuwa na vita. Macho ya Bwana yako duniani kote kumwangalia nani aliyekamilika moyo. Bwana asifiwe sana. Kama moyo wako na magando magando, moyo wako umebeba vitu vya ovyo, nataka nikwambie baraka utazisikia kwa jirani. Mungu anaangalia moyo ulionyooka. Kama moyo wako ni moyo wa kukwazika kila saa, ni moyo wa kuwachukia ndugu rafiki zako, ni moyo wa kuchukia, ni moyo wa kubeba watu, ni moyo tangu mchumba alivyokuacha basi moyo wako umevurugika, hutaki tena hata kusali, hutaki tena hata kuabudu. Kwenye moyo wako umejaza watu. Baraka za Mungu utazisikia kwenye bomba. Sasa nataka nikupe aina nne za mioyo, na utajua kwamba uko kwenye aina hizi, aina nne za mioyo. Kitabu cha Luka sura ya 8. Kitabu cha Luka sura ya 8. Kwa nini maisha yangu hayabadiliki? Kitabu cha Luka sura ya 8 mstari wa 5. Neno linasema mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu zake, naye alipokuwa akizipanda, nyingine zilianguka karibu na njia, zikakanyagwa, ndege wa angani wakazila. Mstari wa 6, nyingine zikaanguka penye mwamba, zilipoanza kumea zikakauka kwa kukosa rutuba. Mstari wa 7, nyingine zikaanguka kati ya miiba, na miiba ikamea pamoja nazo ikazisonga. 8, nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikamea zikazaa moja kwa 100. Alipokuwa akinena haya, alipaza sauti akisema, mwenye masikio na asikie, mwenye masikio ya kusikiliza na asikie. Tunaanza kuona aina nne za mioyo. Tunamwona mpanzi ni yule yule na mbegu ni zile zile, na zinapandwa kwenye mioyo tofauti. Bwana asifiwe sana. Tunaona moyo wa kwanza, udongo ambao ni barabara, watu wanapita. Huu ni moyo wa barabarani, ni moyo wa kupuuzia. Unapata neno lakini unapuuzia. Unatolewa unabii unapuuzia. Ukiambiwa toa sadaka unapuuzia. Ukiambiwa fanya hiki cha kimungu unapuuzia. Ni moyo wa kupuuzia. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu anza kuwaza, mbegu ni zile zile, mpanzi ni yule yule, anapanda tofauti, anapanda barabarani, anapanda kwenye miko, kwenye miiba, anapanda kwenye mwamba, anapanda kwenye udongo mzuri. Lakini mbegu ni zile zile na mpanzi ni yule yule. Unajiuliza, mbona wengine wanafanikiwa? Mbona wengine wakija kanisani wanaondoka na miujiza yao? Mbona wengine wakija hapa wanashuhudia, namshukuru Mungu nimenunua gari, namshukuru Mungu nimefanikiwa, lakini mimi mbona maisha yangu hayabadiliki? Shida yako iko kwenye moyo wako. Moyo, mpanzi ni yule yule, ni yule yule Yesu Kristo yuko hapa, anapanda, mbegu ni zile zile, lakini kwa nini wewe mbegu hizo hazichipui? Shida ni moyo. Ngeukie mwenzio, umetatizo moyo.